Kwanza. Haleluya. Na ukitoa moyo wako utakuwa umetoa watoto, umetoa mzee. Si mzee ako hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wako kwa ndoa zao weka mkono juu, sema oye. Kumbe hii kanisa tuko na wanaume wengi. Salale. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ulioleka na ikaenda miss, sema oye. Unajua ukijia Bwana Yesu asifiwe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba wale ambao wako kwa ndoa lakini si mzuri sana, sema oye. Ehe. Sasa ninajua kila mtu hapo kwa hii kanisa, sema amen. Sasa geukia jirani mwambie, na wewe hujasema oye, uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie uko wapi? Mwambie leta moyo wako hapa. Sema amen. Mwanzo 8:20 inasemaje? Mwanzo 8:20 inasemaje? Dhabihu ilikuwa njia ya kuonyesha ibada na heshima kwa Mungu. Tafuta tu utanisomea. Dhabihu ilikuwa njia ya kumheshimu, kuonyesha ibada, kuonyesha ibada na heshima kwa Mungu. Ina maana ya kwamba kama wewe au kuangi kwa nafasi ya kumtolea Mungu dhabihu, njia yako ya kuonyesha heshima hakuna, njia yako ya kufanya Mungu na ibada personal. Dhabihu inasimamia personal service, personal service. Praise the living God. So kuna watu wanasemanga oh, kutoa, kutoa, kutoa. Ukitoa imagine hata haiumizi jirani, inaumiza wewe. Ukitoa imagine haiumizi hata mama yako, hata bwana yako haimuumizi, inaumiza wewe. So when you give your sacrifice, zaka, yani hiyo pesa yako umeweka kwa bahasha, is a personal service. Praise the living God. Na ni njia ambayo unaanza kuitengeneza na kuijenga kwa maisha yako ya watu kumtumikia Mungu, the personal service, personal service. Na ndio maana ya kwamba watu waliopenda kutoa hata zamani, angalia kwa familia yenu, kama mama yako alikuwa mtu ya kutoa, alikuwa anatoa paka ng'ombe. Mzee ameenda kazi ya mjengo, anarudi mama anasema pastor alipitia hapa na nikaona tu sina kitu, sina, nikaamua nifanye nini? Nimpatie ng'ombe. Unajua pastor alipitia hapa na nikajua sina, na ile mboga ilikuwa imebaki. Kuna simu inaimba, wewe unakaa kwa madhabahu yangu na unaimbiza simu. That is very bad. Ni nani? Nitakutoa nje. Na bado utanipenda tu. Sema amen. Ibura amechoma. Geukie mtu mwambie sema amen. So lazima uwe mtu ambaye atajizoesha kuweka ibada ya personal. Kata pastor asipokuja hapa 10 days, wewe bado uko na ibada yako na nani? Na Mungu. So ibada ya matoleo ni ibada inayohusika individual person, individual person, individual person. Yaani mimi nikichukua pesa zangu niende nizikabidhi kwa madhabahu, number 1 ni njia ya heshima, number 2 ni ibada personal ya kumheshimu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. So angalia mtu mwambie unamheshimu Mungu ama unamsoma. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tunataka kutoa, au ndio watu wanasema choo hata hakuna kwa kanisa, wacha nikimbie nyumbani na arudi. Tukisema tunataka kutoa, au ndio watu wanasema unajua nilikuwa nimeacha kidheri kwa jiko, wacha. So elewa ya kwamba hakuna heshima, hakuna njia ya ibada ya wewe na Mungu wako. Unafuatanga Mungu wa mwingine. Mwanzo 8:20 nasemaje msomaji ambaye ameokoka? Haraka sana.
Inasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Ehe. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Aha. Akavitoa sadaka kwa kila madhabahu. Sikiliza, Nuhu anapata ufahamu wa kuokoa jamii ya wakati wake, vitu vyote, lakini Mungu akampatia idea ya kumwambia ya kwamba utajenga safina kubwa ambayo itaingia ndani vitu vyote vya ulimwengu.
Sikiliza, Nuhu alitumia akili yake kujenga safina, lakini ndio apate ushindi wa kuprotect all animals, inamgharimu yeye aende kwa madhabahu akaweze kusacrifice sadaka yake kwa ajili ya ushindi wa nini? Wa maisha yake kwa wakati ule. Inamaanisha ya kwamba hata kama utapata wisdom ya kufanya kitu, hata kama utapata mahali ambapo utakaa vizuri upate kitu cha kufanya, you need to sacrifice to the altar so that you come to win in what you are doing. Praise the living God. So ushindi mkubwa hupatikana wakati tunatoa dhabihu. Tunatoa dhabihu. So wengine wetu tunatoanga the normal offering, sadaka ya kawaida. Sadaka ya kawaida sio pesa ya kufanya wewe ushinde. Sadaka ya kawaida ni ya kupea mtu yote. Unaweza peana kwa matanga, unaweza peana kwa harusi, unaweza kutana na chokorana lia njaa ukampea, unaweza kutana ile wa mama wetu anasemanga hororo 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 ukampatia. Lakini sacrifice ni sadaka ambayo inatolewa kwa sababu ya nini? Ya ushindi. Kuna watu mmepambana, kuna watu mmeng'ang'ana, yani mama anazaa watoto wanatoka, sijui dada yangu anazaa watoto wanatoka, sijui huyu anaajiriwa akifikisha 40 years anakufa, sijui ni tukijaribu kuokoka tukifikisha miaka 2 tunarudi kwa ule. Listen, when you take your sacrifice inafanya kitu inaitwa kushinda majaribu ambayo inawavamianga. Bwana Yesu asifiwe. So hatushindi kwa sababu hatujawahi jinyima, hatujawahi kutoka. So lazima tukutane na Wakristo ambaye watasacrifice. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Dhabihu ilitolewa ili kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi. Dhabihu ilitolewa kwa ajili ya upatanisho. Mama, wakati unakuja na sadaka yako kwa madhabahu, inaweza kukuconnect na anything, hata kama haufai, hata kama haustahili, hata kama wewe imekuwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe ni umekufa kabisa, yani ni kufu dead, kufu dead. Kama wewe unaingia kwa moyo wako na unatoa sacrifice, inaleta yani amuongeangi na mama yako. You don't need at all, sijui tubembelezane, sijui nini. Mimi naingia tu nachukua 5,000 napiga kwa madhabahu. Baba yangu anipendi, ako na mali. Nikipiga tu hapa immediately nampatia 24 hours. Ananipigia simu anasema, "Hi my daughter, hi my son, where are you? We miss you. We need you to find the time so that you come in our family, we talk." Ay, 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 ay. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wewe unajua siri, hautakuwa na wasiwasi. Naambia, "My father, let me finish my job. I think so next week, next month or next year, I will find time so that I come, we talk and we discuss some few things." Praise the living God. Lakini kwa sababu wewe ni pumbavu, haujui siri, unasema, "Hey, amenipigia, amenipigia, we, walio na siri wanakuanga na maringo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hauringi maana haujui siri. Na mimi nimekuja leo nikuibie siri. Sasa kama mtu mwambie hii kasiri nitakufa nayo. Sema amen. So vitu vinawasumbuanga. Mnaona hiyo watu wanaitwa mpango wa ndani na wa kando. Hii ndio vitu wanafanyanga. Anaenda kwa mpango wa ndani. Anachukua kuku nyeusi. Anachukua pesa yake. Anaenda nayo kwa madhabahu. Mimi sijui ni madhabahu gani. Alafu ameandika jina yako na pamoja ako na picha yako. Alafu anapeana, wanaambia ingia nyuma nyuma. Ingia nyuma nyuma. Alafu wanasema toa viatu. Alafu wanasema kaa kama umefanya hivi. Kaa kama umefanya hivi. Alafu wanamwambia ita huyo mpango wa ndani mara 5. Alafu teme mate yako mara 7. Unanisikiliza? Na akimaliza anachukua dhabihu, sadaka ambaye atapewa, anaongezea huyo daktari. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe hata ukifanya upendo, ufue manguo ya nje na ndani, ukimaliza sijui nini, upanguse nini, oh, kitambaa baridi, maji baridi, chakula, uiname kama Waganda, upige magoti.
Kwisha kabisa, walishamfungia kwa pembe ya ng'ombe. Praise the living God. So you find yourself wewe unang'ang'ana, unasema oh, pastor, pastor, pastor hawezi kupigana vita vingine. Ni madhabahu ambayo Mungu anaishi ndani. Ukichukua nafsi yako uweke kwa madhabahu, Mungu anakufanyia chenye unataka. Jina la Bwana libarikiwe. So lazima tufike wakati wa kujipatanisha. Wacha kulia sana. Si umeomba 2 years. Si umeomba 3 years. Na kama nyinyi mshawahi ona kule kwetu, ukiwa unasonga ugali alafu kitu inakuasha hapa katikati ya mgongo, unafanyangaje? Mama, ongea vizuri, si wewe unapikanga ugali kwa hoteli, sema vile unafanyanga. Unafanyaje? Unachomoa hiyo. Huyu anasema anatoanga kijiko hiyo yani baba tu wachana na hiyo vitu nitakwambia. Unaweza toa hiyo ya speaker alafu unapiga keyboard bure. Bwana Yesu asifiwe. Unachomoa hiyo kijiko ndio ilikuwa inakaranga, alafu unaongeza mwiko. Au huyu mama amesema kijiko. Niko makini. So unatoa hiyo mwiko ama kijiko alafu unafanya nini? Maana ya kutoa hiyo kijiko ni kufanya nini? Ni kumaanisha huu mkono hauwezi kufika. So ninatumia kijiko ndio kimepatikana masaa hiyo kwa haraka. Hamkusikia ukisema fimbo ya mbali haiui, fimbo ya karibu hata ni kidogo inafanya nini? So masaa ya kutoa sacrifice kwenye madhabahu ni kitu ambayo inakuextend kufika mahali unataka. So tumia fimbo ya karibu kuua nyoka. And you find yourself unajipatanisha na maeneo ambayo imekuanga difficult kwa maisha yenu nyinyi kufikia hapo. So there is some position ambayo unaweza jipata, hauwezi kusaidiwa hata na governor, hauwezi kusaidiwa hata na Rais Ruto, hauwezi kusaidiwa hata na Evangelist Kapungala, Evangelist Ezekiel, Evangelist Ng'ang'a. But you find yourself kuna kitu iko karibu na wewe ambayo ukigusa na uweke kwa Mungu, Mungu anakusaidia kwa jina la Yesu. Kuliko kushinda na kulalamika, oh, no. Wewe vitu unafanyanga sio sacrifice, inakuanga ni sadaka ya kufanya nini? Ya kukula tu na kununua sisi maji tukimwagia hapa. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11 inasemaje? Mambo ya Walawi 17, msomaji nitakufuta. Inasemaje mambo ya Walawi? Msomaji nitakufuta. Anybody you can read.
Inasema,
Ehe.
kwa kuwa uhai wa kiumbe uko ndani ya damu,
Kwa kuwa uhai wa kiumbe uko ndani ya damu.
nami nimewapa hiyo damu ili mfanyie upatanisho kwa ajili yenu wenyewe juu ya madhabahu. Damu ndiyo ifanyayo upatanisho kwa ajili ya maisha ya mtu.
Baba, wachia hapo, angalia mtu mwambie damu inafanya upatanisho juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeona vile wewe ni ngumu, ni maandiko hata ikitumika kwa wachanja, kwa wachawi ni maandiko. It's a scripture. Ama ni aje neno? Yes. Sasa ujue ya kwamba hakuna kitu kinatumika dunia hii ambayo ni ya kifalme ya kiuchawi. Vitu yote yenye unaona waganga wanatumia inatoka wapi? Kwa Biblia. Praise the living God. Na ni wewe Mkristo ambaye wakikwambia unasema oh, sijui unajua hizo vitu kuchoma sijui nini, sijui kutoa nini, sijui kuchinja ni mbaya. Hey, endelea kusema kuchinja ni mbaya. Endelea kusema kutoa dhabihu yako ni mbaya. Uone vile utamalizia mahali pabaya. The time has come ya wewe kuangalia in your background ni nini ambayo haukuwahi fanya kwa salvation, ni nini ambayo haukuwahi fanya kwa uokovu. Imefika wakati wa wewe kujisacrifice na kufanya, hata kama watasema ni uchawi, wacha liwe liwalo. Kuna watu wasikiliza, unajua mnasemanga ndejo ni wachawi.
Lakini kile Lejo wanafanya ni kitu ambayo iko kwa Biblia. Mshumaa iko kwa Biblia ama hakuna? Ubani iko kwa Biblia ama hakuna?
Iko.
Kitambaa ya red na white iko kwa Biblia ama hakuna?
Iko.
Anointing oil iko kwa Biblia ama hakuna? Sasa wewe umejifanya unajua sana na hata hujui kitabu ya Zaburi yote. Hata kama unajua Zaburi ndio umejua, hiyo ni kitabu ya maombi ya kulia. Zaburi akalia, akatoa machozi. Sasa ndio kwa sababu kulia imekuwa mingi. Sikia, imefika wakati wa kuangaliana jicho uso. Hata shetani akuja anamwambia niaje. Mimi nimekuzoea bro. Pambana na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Huyo mzee anatokea hivi atuombi na kisirani yake amevuta kindukulu kisha mwambie wewe niaje. Mimi sina maneno, ingia ulale, nyama ndio hiyo, toa lo. Praise the living God. Vita vyetu havipiganiwi hapa duniani, vinapiganiwa na Mungu anayeishi wapi? Madhabahuni. Wakati tu utatoa kisacrifice yako. Msomaji, kitabu cha Kutoka 20:24. Kitabu cha Kutoka 20:24. Mungu aliwaamuru watu wake kutoa dhabihu kama shukrani ya ibada. Mungu aliwaamuru watu wake kutoa dhabihu. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 24. Mungu aliwaamuru watu wake. Watu wake ni akina nani? So wewe umesema oh, kutoa masadaka ni wizi, kutoa masadaka. You are not the person of God. Wewe sio mtu wa Mungu kama unalalamika. If you are complaining too much, the place of sacrifice, you are not the servant of God. You are not the man of God. Jina la Bwana libarikiwe. So Mungu anawaamrisha, anawaambia watakaonitumikia, watakao kuwa watu wangu, sehemu ya kutoa sadaka ya sacrifice ambao ni dhabihu, ni sehemu ya kurudisha shukrani, ni sehemu ya kuonyesha Mungu anastahili. Jina la Bwana libarikiwe. Hey! So vitu vimekusumbua, umesema hizi maasante zetu mingi. Baba nakushukuru. Kuna watu hapa ukipita kwa maploti zao asubuhi utasikia makelele. Eh Baba, eh Baba nakushukuru. Eh Baba nakushukuru. Eh Baba nakushukuru. Tumeamshia mtoto. Wale ambao tunajua tunaingianga kwa mfuko hivi. Tunasema madhabahu. Ah, wewe si madhabahu bwana. Tunasema madhabahu, tumetoa sadaka. Yes. So wewe unang'ang'ana, hey Mungu, hey Mungu asa. Eti niko na shilingi 10,000 na ninataka kupeleka mahari ya shilingi 50,000 ama 70,000. Hakuna kupiga kelele, nachukua hiyo shilingi 10,000 na kuja nasema asante, asante. Alafu mimi na yeye, so inatokea mtu from no, I don't know, I don't care kile Mungu atachofanya, lakini kwa sababu nimemuonyesha shukrani ya moyo wangu, anaamrisha watu wakuje wasimamie hiyo nini, hiyo mahari. Praise the living God. Sasa wewe unapiga makelele, unapiga makelele. That is not your soul. Moyo hufanya kwa matendo, moyo haufanyi kwa kelele. Si mnisikie hii msemo inasemanga debe tupu haikosi, debe tupu haikosi. Hizi kelele mingi tunapiga kwa maplot si kweli, it's not genuine. Juzi tu umeona mwenzako gari imeingia, umeanza kuombea watoto yako. Baba naombee kai, naombee kwa, hizo ni vitisho. Please, can you take your children to the altar? Can you show God your heart is in order? When people comes to surround you to destroy your future, please, my dear sister, my brother, go to your pocket, put something to the altar. The God we serve, he will fight for you in the mighty name of Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. Hata hii kizungu tunaongeanga hii hatujasoma, lakini tuliweka pesa kwa madhabahu. Mimi nilitoa shilingi 5,000 kutoka kwa nyumba, lakini kufika kwa kanisa ikawa imepotea. Na nilikuwa nimebakisha shilingi, wewe Salome hapo mko na kelele. Na nikiwa nimetoka kwa nyumba nikapoteza shilingi 5,000 kwa barabara, na nikarudi tena kwa nyumba, nikarudi kwa nyumba nikachukua ile 5,000 ilikuwa imebaki, nikasema hii opportunity haitanipita.
Imagine mwenye alikuwa anahubiri kwa madhabahu ni Mnigeria. Mimi sisikii Kinigeria, sisikii Kizungu. Unajua hata wakati ya kuinterpret inakuanga tu makelele. Huyu anasema baba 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 baba. Sasa utasikia mgani? Lakini nikasema I want to tap grace. I want to tap grace. So wakati nilikuja nikaweka 5,000 yangu kwa madhabahu. Ukumbuke 5,000 ya kwanza imepotea. So I sacrifice maisha yangu ya huduma kwa madhabahu. Wachana na hiyo. Kuna siku mimi niliingia kwa akaunti yangu nikachukua 20,000, ni karibu ni all salary. Nikaambia pastor, gawa gawa hiyo pesa kwa kanisa, kwa department zako, yote nimetoa kama sadaka ya kunisimamia maisha yangu. 20,000. Wewe utafikisha hiyo lini? Mama, ukiona tunapiga vitu tunapiga hizi, sio kwa sababu eti tumejifunza. Ni vitu ambavyo tumeviclaim kwa madhabahu. Sadaka kwa maneno mengine inakuitishia mbingu ama environment ambayo sio ya kawaida kwa maisha yako. Praise the living God. Kutoka 20:24 nasemaje?
Maandiko inasema, utanifanyia madhabahu ya udongo,
Aha. Kanifanyie madhabahu ya udongo,
nawe utatoa dhabihu zako juu yake,
utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako, ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia.
Eh? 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 Eh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia vitu yenye wanataja? Hizo vitu si za kutuma. Ati wewe unatuma sijui inaendanga wapi? Leta kwa madhabahu ya nani? Ya Mungu. Ina maana ya kwamba kama wewe unatoanga sacrifice kwa muombezi mwenye anaombea kwa kibanda, kwa nyumba, there is no altar there. Praise the living God. The altar is the place ambao imeinuliwa kwa sababu ya kutoa sadaka. Kama wewe unaelewa maandiko, ninajua ya kwamba kuja chukua hii microphone, patia yeye arudie hiyo maandiko. Sitaki kutoa story, tupeleka hiyo microphone baba. Nataka watu waelewe what are you teaching Kapungala. Hii kitu hauwezi kupata. Sadaka inafaa kutolewa kwa madhabahu. Na ndio maana wewe unakuanga mtu ya kujamstatiwa. Unatoa, unaombewa, unajamstati alafu inarudi. Unatoa, unajamstatiwa. Sadaka inafaa kutolewa mahali imejengwa, imefinywa finywa kwa udongo, ukitoa inafanya kazi. Nipatie maandiko Kutoka 20:24.
Maandiko inasema, utanifanyia madhabahu ya udongo,
Utanifanyia madhabahu ya udongo,
nawe utatoa dhabihu zako juu yake,
nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketeza, sadaka za amani.
sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
Hapo lazima ujue nimeleta sadaka ya aina gani. Kuna sadaka ya kuteketeza, sadaka ya uchungu, na kuna sadaka ya amani, love offering. So you need to kudifferentisha, kujua ya kwamba sadaka gani ambayo nimeleta. Usiamuke tu na sadaka yako. Kama mimi naonanga hapa mtu ameleta fungu la 10 na ameweka hapo mashida yake. This is not the offering ya kuandika hapo mambo ya ndoa. Kama wewe uko na mashida ya ndoa, chukua kitu inaitwa bahasha ya sacrifice. Ongea hapo maneno yako. Sema hii ni ya uchungu, ninatoa sadaka ya kuteketeza. Na hauwezi kuteketeza ukabaki ukiwa na amani. Lazima utoe kitu ambacho utasikia uchungu. Yaani nimebeba hiyo kiketi peke yake ndio inakuaga kwa nyumba, nimesema po liwe liwalo, wacha mzee akae chini, wacha anitwange ngumi, lakini nimeteketeza umaskini kwa jina la Yesu. So kuna aina ya sadaka ambayo ukitoa lazima Mungu asimame aseme ya kwamba unakaa kama Kornelia, maombi yako imefika, sadaka yako imeingia, imenikumbusha maombi yako ya 207. You can't sacrifice and your life remain the same. You can't sacrifice. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka ya amani.
Inaendelea ikisema, kondoo zako
makondoo na mang'ombe.
na ng'ombe zako Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia.
Praise the living God. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wangu, hapo ndipo nitakapokuja na kufanya nini? Kukubariki. Praise the living God.
Jina la Bwana libarikiwe. Salimia mtu mwambie haujapata baraka kwa sababu haujajenga madhabahu. Sema amen. Wewe naona tu mwingine anapangusa jasho kama John ameanza kupangusa. Unajua tukifika mahali ya pesa watu kwa wana sweat. Mwingine anasema hata sijanunua hata pusi. Tulianza kwa kusema sadaka ya kwanza ni nini? Ni moyo. Kama huwezi kutoa moyo. Unakumbuka Abrahamu amefunga tu mtoto, amefunga tu mtoto yake. Anasema twende, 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 twende. Anasema tu twende, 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 twende. Na anaenda na mtoto yake na anasema baba tunaenda wapi? Wewe twende. Baba tunaenda wapi? Wewe twende. Baba tunaenda wapi? Wewe twende. Na ameenda tu na huyu mtoto anamwambia twende, amefunga kuni ndio hizo, anaenda na huyu mtoto anasema tunapanda mlima, anaenda na yeye, anafika hapo, anaenda anafika hapo, mama kaa hapa, anamwambia sasa kaa hapa, na anatafuta upanga, anasema sasa baba nataka, anatengeneza kuni, anatengeneza kuni, anatengeneza kuni hapa, anatengeneza kuni, anaweka, anatengeneza, anatengeneza vitu, anaweka meko, anasema sasa, anasema Mungu sasa, anasema, anaangalia Isaka, anaangalia Isaka, anasema sasa, nataka ni ana, we! Anaona nini? Anaona kondoo. Anasema nimekupatia hii, simama hapa. Kaa tu hapa, hamtachafua nguo, kaa tu hapa. Anasema nimekupatia nini? Kondoo, ufanye nini? Usacrifice. Nataka ujifunze kitu kabla useme amen. Kuna wakati unaweza taka kutoa kitu, na kwa sababu hiyo kitu unaitoa kwa upendo wa Mungu, kabla haujatoa Mungu anakupatianga kitu kingine ya kutoa. Umeelewa kweli? Kuna watu mmekuja na kashilingi 100 hapa, check your M-Pesa. Check your M-Pesa. Na ikiingia usiseme oh nilikuwa nimekuja kutoa hii 50 ndio kwa sababu. So when you want to give faithfully kutoka ndani ya moyo wako, once tu ukimaanisha, Mungu anawachilianga baraka yako ya kufanya nini? Ya kutoa. Praise the living God. So haujaamua kutoa, ndio maana hajakufungulia mlango. Kuna mtu ananielewa? Haujaamua kutoa, haujaamua. So Abrahamu amedecide kwenda kutoa Isaka na ameamua kwa moyo wake wote, na ukumbuke amewacha Sara nyumbani. So Sara wachana na viatu mama, amewacha Sara nyumbani. Sasa Sara ako tu nyumbani anafikiria hawa watu wameenda kufanya nini? Kufanya kazi. Na kumbe Abrahamu amechukua Isaka amempeleka kwenye mlima, anataka kumtoa kama sadaka. Lakini ukumbuke Mungu ni Mungu mwaminifu ambaye akisema amesema, hakuna awezaye kupinga. Akamwambia nitakupa sadaka, na akamupa sadaka ambaye Ibrahimu alitoa kwa madhabahu. Mimi nakuombea kwa ibada hii, vile ambavyo umetamani kutoa, Mungu akutolee kitu ambacho utakitoa kwa maisha yako. Mungu akutolee kitu ambacho kitaleta amani kwa maisha yako. Kama ni wewe sema amina. Alitoa dhabihu za shukrani kwa baraka walizopokea. Watu walitoa dhabihu za shukrani kwa sababu watu walitoa dhabihu za shukrani kwa baraka walizopokea. Wacha nikuambie, sadaka ambazo tunazitoanga kwa sababu tumepewa, tumepata. Hauwezi kutoa usichokuwa nacho. Hii andika kwa diary ya mind yako. You can't give what you don't have. You give what already you have it. Hallelujah. So sisi tunataka kutoa kile ambacho hatuna. Lazima utoe kile ambacho uko nacho. Weka hii kwa memory yako. Ukisema nataka kutoa gari na hauna gari, you will kill yourself. You will kill yourself. Hallelujah. Ng'oa hata meno moja, weka kwa bahasha, toa, ndio yuko nayo. Toa hata earring moja, ndio niko nayo, toa. Peana kwa Mungu. Toa hata viatu vyako ambavyo ni vizuri, toa, toa. Maana tunatoa kwa sababu tuko nayo, tumebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. So wewe unang'ang'ana kutoa 10,000 na wewe ni mtu ya 5,000. Unang'ang'ana kutoa 1,000 na wewe ni mtu ya 2,000. Hiyo vitu haiwezi kuenda.
You must know every time you go to altar, kila wakati ukienda madhabahuni lazima utoe kile ulicho nacho. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba utakachokipanda ndicho utakachokivuna. So wewe ukipandanga machwani chwani, usishangae kukutana na Kibaki anakupiga chwani. Usishangae kukutana na Roselyn anakupatia chwani. Unakutana pale na Emma Soweto huko kwa duka anakupiga chwani. So tabia yako ni ya kupanda machwani chwani. Halo? Watu wakiingia tu kwako, wewe ndio mtu sina, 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 sina. Pia wewe ukienda kwa maboma ya watu watasema sina. So apandacho mwanadamu ndicho atakachokivuna. Wengine wetu leo tunahubiri sio kwa sababu tulitamani, lakini wazazi wetu walilala njaa kwa sababu ya Injili, walilala njaa kwa sababu ya watumishi, walipanda kabla ya kuzaliwa kwetu, na ndio maana tunavuna leo. Na Bwana libarikiwe. So be ready, kuwa tayari kuvuna kile ulipanda. Kama wewe wazazi wako wamepanda ukora kwa watu, wachana na hiyo kuvuna ya kwao, anza kupanda yako. Kama wazazi wako ni waongo na ni wazinzi na ni washarati, wachana na hiyo kuvuna vitu yao, anza kupanda yako leo. Praise the living God. Kwa sababu kama hautapanda utarithi. Ndio maana the information ambayo nimekuletea ni ya wewe kujiunganisha na hii madhabahu ya Kapungala immediately. Tangu niokoke sijawahi kuenda kulala nje ya ndoa. So I lay the foundation ya kumpenda mke wangu na kuishi na yeye mpaka dakika ya mwisho. Nilisema maybe yeye aende, lakini mimi kusema aende, no way. Tutanyongana, tutapigana, tutapiga mwa, mwa, lakini hakuna mtu anaenda. Jina la Bwana libarikiwe. Hata akibeba bagi aweke kwa mlango, akiingia kwa choo mimi narudisha bagi kwa nyumba. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo msingi na upanda leo nitahakikisha inamea mpaka kwa watoto wangu. Hakuna kitu inaitwa talaka, hakuna kitu inaitwa kuachana. Lazima waishi kama baba yao. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo haitaflow tu kwa watoto wangu, itaflow na yoyote ambaye ataishi karibu na mimi na kuniamini kukaa ndani karibu yangu, atapata hiyo neema katika jina la Yesu. So kama wewe unashiriki kanisa, anza kujipanga kurudi kwa ndoa yako. Hata kama hutaki utarudi. Najua unasema anakaa kama Ezekiel. Sauri yako, kama Ezekiel anahubiri ukweli na ni ukweli iko kwa Biblia, hata mimi naweza kuwa kama yeye, niseme rudi kwa ndoa yako. Acha ukora hapa bwana. Wanaume sita hawawezi kuwa wabaya sita. Something is wrong with you. Something is wrong with you. Na kama ni wabaya, kwa nini wao ukitoka wanaoa? Na wakioa wana base, wanatulia. So the problem is you. Sikiliza mama ambaye umeolekea mlevi, kaa na yeye, piga mangumi, piganeni mangumi, mtusiane, lakini asubuhi yenyu ikifika kila mtu aende shughuli yake, mrudi jioni wapi? Kwa nyumba. Yes. Upendo, upendo, upendo wa Bwana. Upendo, upendo, upendo wa Bwana. Upendo wa Bwana. Upendo wa Bwana. Oh, furaha, furaha, furaha ya Bwana. Oh, furaha, furaha, furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana. Oh, furaha ya Bwana. Furaha ya Bwana. Mambo ya Walawi 7:12 inasemaje?
Maandiko inasema katika Mambo ya Walawi 7:12 inasema kwamba aitoa kwa ajili ya shukrani.
Aha. Aha.
Ndipo atakaposongeza pamoja na hiyo sadaka ya shukrani.
Anza mama tena.
Inasema kwamba aitoa kwa ajili ya shukrani.
Aitoae ama aitwae?
Aitoa.
Aitoa.
Kwa ajili ya shukrani.
Kwa ajili ya shukrani.
Ndipo atakaposongeza pamoja na hiyo sadaka ya shukrani.
Ndivyo atakaposongeshwa na hiyo sadaka ya nini? Ya shukrani. Kibaki kama utoangi sadaka ya sacrifice, wewe kusongeshwa itakuwa ngumu. Kumbe kitu inatakana isongeshe songeshe kapongana hivi. Unajua tunasongeshwa wapi? Karibu na nani? Na Mungu. So kitu ambayo inasongesha, imagine penye uliokokea ndio huko. Maisha ni magumu, tumelala njaa, mumelala njaa na mbona hamkufi? Kama mnalalanga njaa, kwa nini hamkufi? Nyinyi mnakula tena chai ya maziwa tiki inaanguka chini hivi, inakaa 20 minutes haijakauka, maziwa imeshikana. Lakini ikifika kanisa nisema sisi tunapitia ni Yesu tu, ni hakuna. Kama mnalala njaa, kufeni tuone. Kwa nini mnaenda haja kubwa na haja ndogo? Kumaanisha kitu iko kwa tumbo. Praise the living God. Jina la Bwana libarikiwe. So sadaka husongesha mtu karibu na Mungu. Maombi yako yakiwa mbali, sadaka inakusongesha. Maombi yako ikiwa ni kelele, sadaka inakusongesha. Hakunanga shortcut kwa sadaka. Ukitoa umetoa, inakusongesha. Haleluya. Na mimi huwa naambia watu, pesa ukitoa ni kama hongo. Chochote ukitaka tu. Hata kama wewe ni mshirikina, ukiingia tu hapa na utoe. Hiyo umeguza moyo wa pastor. Ndio unaona ile siku nitakuja hapa nipate mtu amesema D. Mimi sitauliza ati ni nani, ati anafanyanga nini. Mimi napiga magoti chini, nasema Baba, hao watu wenye wamecement hii madhabahu na wakaweka curtain vizuri, Mungu uishie milele. Fanya kile utakachofanya mahali wametoa pesa yao ianze kuongezeka kwa jina la Yesu. Sasa unafikiria maombi kama hiyo itapingwa? Bwana Yesu asifiwe. Na pengine mwingine hata ametoa kwa mpango wa kando. Sasa huyo mpango wa kando anachanganyikiwa kabisa, na tuma na tuma tuma tuma. Hii ni hongo ama ni nini? Si ni kwani sasa unaweza peleka 100,000 hapa juu. Mtu yako ameshikwa OCS aka kuja kuja. Yaani unakaa kwa ofisi, sio hapa reception. Unakaa kwa hata address yako mkubwa anakusubiri. Praise the living God. So kama wewe ni mtu ya kutoa, kutoa, si kutoa toa. Kuna watu wanatoanga tu. Kama leo kuna watu watatoa tu, na akitoa hiyo amemalizana na maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. So ukitoa, ile hapa ati wanasemanga huyu ni maskini. Ukitoa vitu yako inacheki. Haleluya. Enda kwa kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka kinasema ya kwamba yule mwanamke aliyekuwa kahaba, amen, akaingia mahali ambapo Yesu alikuwa amepewa invitation ya kuwa yeye ndio mgeni mheshimiwa. Soma maandiko upate confidence ya kutembea. Soma maandiko. Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke, kuja baba na hii kiti yako. Oh my God. Kuja na hii kiti yako. Kalia hapa, kalia hapa, kalia hapa. Hey, hey, toa hii, toa hii, toa hii. Hey, kaa hapo, kaa hapo, kaa karibu na hiyo pesa kwa madhabahu. Halafu Biblia inasema ya kwamba toka, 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 wacha kiketi hapo. Toka, toka, enda huko. Wacha tu nikutumie leo, mambo yako inakuwa sawa. Amen. Aya, geuka sasa kuja. Biblia inasema ya kwamba kuna mahali walikuwa wameandaa. Kujeni nyinyi watatu na viketi zenu. Kujeni nyinyi, angalie huku, huku, huku. Muangalie washirika. Huku, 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 songe, songe. Basi. Basi. Wamealika Yesu kama mgeni mheshimiwa. Yesu akakuja, akaingia, akakaa wapi? Chini. Akakaa wapi? Akakaa chini. Wamama walikuwa tu hapo. Yesu vile amekuja, amekaa tu, amekaa tu, anakaa tu ametulia. Lakini kuna mwanamke mmoja akatokea. Mwanamke mmoja akatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shika hii chupa. Mwanamke mmoja akakuja tu, akakuja tu, akakuja tu, akakuja tu, akakuja tu, akakuja tu, akaanguka kwa miguu ya ye, akafungua chupa, akaanza kuosha Yesu miguu yake, na alikuwa na mafuta ya bei kali. Haleluya. Alikuwa na mafuta ya nini? Ya bei kali. Akaanza kumpaka nani? Yesu miguu yake. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa na nywele ya dhamana, akaanza kumpanguza nayo nani? Yesu. Haleluya. Watu wakaanza kunung'unika. Hawa wazee wa kanisa wanasema, na huyu Yesu kwa nini ameneni? Kwa nini angeona huyu mama ni Ona huyu mama ni kahaba, ni kwa nini nini nini? Ati Yesu akakasirika akasema, na dhambi zako zimesamehewa. Amuka na uende zako. Haleluya. Kutoa inaamrishanga Mungu anafungua kinywa, anaongea kwa ajili ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa inaharibu protocol, protocol, protocol. Praise the living God. Amen. So don't think yourself that oh, wewe ukiamua kutoa hatutafuata story yako, ati unafanyaga kazi gani, ana tutasema neno la kinabii na utafunguliwa kwa jina la Yesu. Wape makofi yao. Amwambie inaharibu protocol. Mimi natangaza kwa maisha yako, Baba aone moyo ulio tayari, Baba aone moyo umejitolea, aseme neno kwa maisha yako. Waliosema haiwezekani waone inawezekana. Kama ni wewe sema amina, kama ni wewe sema yeah, kama ni sawa sema sawa. Haleluya. Oh, mpaka nipitie kwa nani? Oh, mpaka niende kwa nani? Oh, mpaka kwa mama kanisa. Oh, nipigie sijui nani. Oh, wewe wacha hizo vitu. Ingia kwa mfuko, angusha kitu mbele ya miguu ya Yesu, aseme neno kwa maisha yako. Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza. Agano Jipya linafundisha waumini kujitoa kikamilifu kwa Mungu kama dhabihu iliyo hai. Agano Jipya linafundisha waumini kujitoa kikamilifu kama Mungu. Amen. Praise the living God. Amen. Na neno lita. Tunaenda kwa sehemu ya kutoa. Agano Jipya linaamurisha waumini kujitoa, zima hiyo mic, kujitoa kikamilifu, kikamilifu. Ukamilifu wa mwanadamu unatoka ndani ya moyo. Tunasema saa nyingine kila mtu ako na weakness yake, lakini every time when you feel the confidence inside of your heart, outside itakuwa tu sawa. Praise the living God.
Amen.
Outside itakuwa tu sawa. So anza kuhisi ukamilifu kutoka ndani. Anza kuhisi kitu ambacho kinaenda kufanyika wakati unatoa nafsi yako. Mara mingi tunapoteza muda kwa Mungu kwa sababu maneno tunayoyasema, kutoa tunayoitoa, kusema tunayosema haiandamani na kile kilicho ndani ya mioyo yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati unaenda kumtolea Bwana na unasikia unaanza kubabaika, nitakula nini? Inakosa kitu inaitwa uaminifu, ukamilifu, uaminifu, ukamilifu. So you need to remove something ambayo itatoka na irepresent moyo wako, irepresent nafsi yako. Tunafanya hii, huenda haitatusaidia, lakini itasaidia our generation. We lay the foundation, pillar ambayo itainua manyumba zaidi ya matarajio yetu. Nimekutana jana na msichana mmoja, tulikuwa tunamuombea kule kwa kanisa ya Kanamu. Siku moja nilisema waende kwao penye ameoleka, apeleke ushirika. Kumbe yule mama alikuwa amefuga vitu zake nini nini. Yule mama akafukuza huyo msichana kuanzia siku tulipeleka ushirika pamoja na kijana yake. Wakasema, "Nani amesema ulete kanisa kwa ploti yako? Nani amesema ulete kanisa kwa ploti yako?" Kuanzia hapo ndoa iliisha. Ina maana ya kwamba Kapungala ulituma ushirika kwa mshirika, ndoa ikaisha? Yes. Lakini ujue ya kwamba Mungu hawachi mjakazi ama mjane. Mungu hawachi mja wake. Ule msichana alirudi kwao Eldoret, maisha ikakuwa mzuri kidogo, Akarudi kwa ndoa, akajikaza, akajikaza, akajikaza. Alirudi kama ameshuka vitu ya bei kali, akakwaa, akaweka laini, akawacha paka kama hiyo yako, ikaburuha, ikasamuha, ikakaa bure kabisa. Akaona hapa sitavumilia, akaamua tena kuenda. Mungu hawachi mja wake. Mungu hawachi mja wake. Chochote unachokifanya kwa sababu ya Mungu kitakumbukwa hata ukiwa kaburini, kitaleta tu matunda. Nimekutana na huyu msichana juzi pale, amevaa reflector ya Safaricom. Nikamwangalia, hata yeye ananiangalia. So unajua washirika nyinyi mnajuanga pastor, lakini pastor anaweza kuwa alikuombea wakati ulikuwa umeparara hata hakushikanishi. Sura ilirudi mpaka hizi zimefura, hizi zimetoka, hizi zinakaa ni kama ameweka KDF, yani ako sawa. Mpaka ngozi yake kumbe ilikuwanga grade 1, wakati ile ilikuwa grade 2. Hata sielewi mambo ilifanyikaje. So nikasema tu wacha nigesi. Nikasema jina gani? Nikamuita jina Abigail. Abigail. Akasema, "Hey pastor." Akasema, "Ni wewe?" Akasema, "Ni mimi." "Unafanya na Safaricom?" Akasema, "Nafanya na Safaricom." "Ulirudi kwa ndoa?" "Hapana." "Uko wapi?" "Ninaishi hapo." "Unaendaga kanisa gani?" Akasema, "Hapo penye naishi kuna kanisa." Akasema, "Huko hiyo kanisa niliona iko karibu na hiyo watu wananichafua roho." Lakini Mungu alifanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. So tena jana nimekutana na yeye anatembea na watoto hivi. Nikamuuliza, "Abigail, uko? Hey, unaendelea mzuri?" Akasema, "Saa ile tunaongea hivi nafanya na UN." Nikamwambia, ile wakati tulikuwa tunakuombea unaanguka anguka, unaanguka anguka, unatoa masadaka, unaanguka anguka, haikuenda bure. Imefika wakati wa wewe kukula matunda ya maombi. Praise the living God. So kuna mtu tunaweza kukuombea saa hii, ukatoa sadaka saa hii, ukafanya vitu yako saa hii, ukisema ya kwamba nikitoka tu hapa itafa. Listen, katika ufalme wa Mungu kuna kitu inaitwa investment. Wakati una invest ndio inaitwa kupanda. Ukishapanda inamea, ikishamea vile utaendelea kufanya inaitwa kupalilia, na ikifika wakati wa kuvuna, hata kama hujatarajia utavuna kwa jina la Yesu. Sema amina. Amina. So nataka usimame kwa miguu yako. Number one, simama kwa miguu yako. Mwambie Mungu, ninajitoa kama dhabihu iliyo hai. Najitoa kama dhabihu iliyo hai. Number three, number one, nataka umwambie Mungu, najitoa kama dhabihu iliyo hai. Number two, wale ambao ulichukua bahasha, please package your bahasha mzuri. Package your bahasha mzuri. Juu andika tu, "Mungu niinulie familia yetu." Juu andika tu, "Mungu niinulie mtu kwa familia yetu. Niinulie mtu kwa familia yetu. Niinulie mtu." Kama huna bahasha, please, utachukua hapo, Iburo utanisaidia. Utanisaidia, alafu itakuwa sawa. Kuna wale walikuwa wamechukua. Masaa kama hii naomba kila mmoja asimame, watu utasaidia, weka mkeka huko, watoto wakae huko. Ni masaa ya